Yo, how you doing people? Mambo vipi? Bwana, mimi ni Gami D kama kawa, na shukuru nimerudi tena na asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa ukifuatilia YouTube channel yangu Gami TV Online, ambapo tumekuwa tukiweka vitu mbalimbali, lakini pia ikiwa pamoja na mafunzo ya Adobe Audition, jinsi ya kutengeneza matangazo, jingle, jinsi ya kuedit sauti, kuboresha sauti yako na vitu kama hivyo hapa, au sio bwana? Lakini watu wengi sana wamekuwa wakiomba kuelekeza kuhusiana na matumizi ya compressor na wanauliza compressor gani ambayo ni sahihi. Jambo ambalo unatakiwa kujua, compressor ni compressor tu. Ukijua moja umezijua zote, na unaweza kufanya kitu kizuri tu kupitia compressor hizo ambazo wewe utakuwa umechagua kutumia au vipi bana. Lakini kuna tangazo nilikuwa ninafanya hapa, ni la burudani ya ni kuhusiana na Pasaka au vipi bana. Tangazo la radio nimerekodi kupitia rekoda Zoom H4n Pro au vipi bana, ambazo zipo pia madukani. Ni rekoda nzuri, zina sauti nzuri pia zinaingiza, au sio bana? Sema kikubwa tu unapokuwa unatengeneza tangazo unatakiwa ufahamu kifaa chako ambacho unatumia kurekodia sauti kinachukua sauti ya aina gani. Unaweza ukawa una condenser mic na una sound card nzuri, lakini pia unatakiwa ujue sauti ambayo inaingia. Sauti kwenye mic hizi zinatofautiana. Unakuta kuna mic nyingine inazidisha sana kwenye low, kwenye bass yani, kuna nyingine inazidisha sana kwenye mid, kuna mic zingine zinazidi sana kwenye high. Mfano hii rekoda ya Zoom H4n yenyewe kawaida yake iko inapaa sana kwenye high. High inaingiza nyingi sana. Kwa hiyo ukishajua tu hivyo unajikuta unafanya kazi vizuri na vitu kama hizo. Ila shout nyingi sana kwa mwanangu The Yusuf kutoka Zanzibar, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana tutorial zetu na analeta mirejesho kwa sana, nashukuru sana. Kuna mwanangu anaitwa Amani kutoka Morogoro pia, shout nyingi sana kwako mwanangu. Tuendelee kufuatilia YouTube channel yetu, lakini pia ukishare kwa washikaji kwamba huku ndiko ambako kuna madini itakapoa kinoma noma. Nataka tusikilize tangazo kwa sababu sauti hii ndio ambayo tutatumia leo kwa ajili ya hizo compressor, alafu tuendelee na zoezi letu, au sio? Tangazo lenyewe hili hapa.
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka, burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila, Uhenga, Wanging'ombe, Uwambule, Ikingula, Halali, Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya. Tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka kwa Mr. Vibe, DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi, DJ Jose Maseho, sambamba na mkali mwingine wa Bandika Bandua, DJ Black.
DJ Jose.
DJ Black.
Watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri, lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa warembo kibao, warembo wenye balaa lao kwenye stage. Hakikisha uikosi hii pale mlangoni. Wanaume mtapita kwa shilingi 3,000 tu na wanawake mtaingia kwa shilingi 2,000 na mkija kapo mtapita kwa shilingi 5,000 tu. Burudani zinaanza saa 12 jioni, hapo kurudi nyumbani mpaka mama apige simu. Tunakesha mpaka kuchwe.
Oh yeah, hilo ni tangazo ambalo nilikuwa nafanya, lakini tukija huku nilikuwa nafikiria tufanye vitu vipi, tufanye vitu vizuri zaidi. Ngoja tu close hizi vitu hapa, au sio bana? Hiyo hivi sauti yenyewe ambayo nilirekodi kupitia Zoom. Ukirekodi kwenye rekoda lazima inakuwekea stereo na namba hizi STE, maana yake ni stereo na hizi namba. Kwa hiyo sauti yenyewe ni hii hapa, ukichukua ukaja kuiweka hapa ilikuwa imeingia katika kiwango hiki, na nadhani huku ulikuwa ni
Pasaka Soliwaya,
umeona bwana. Kwa hiyo kama simu zikawa zinalia hivi, hii ni uchafu, tuna delete. Tangazo likawa limeanzia hapa.
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka ambapo burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila.
Kwa kama ndo mara ya kwanza unakutana na YouTube channel yangu na hujafahamu namna ya kuondoa uchafu, kufuta huu uchafu, nadhani kuna tutorial nishazitoa zipo nyuma. Unaweza ukapita kwenye YouTube ukaangalia namna ya kuedit sauti kwa kufuta huu uchafu na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo mimi tayari nisha edit sauti hii hapa ambayo yenyewe nimetoa uchafu wote, kwa hiyo imebaki sauti moja tu ambayo imenyoka.
Issue iliyobaki ni kuanza kuingiza sauti, ku apply effect. Kwa hiyo
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka.
unaona bwana, kwa hiyo hapa nisha edit iko fresh. Sasa nataka tuangalie kuhusiana na hizi compressor ambazo tuna nani. Kwanza Adobe Audition wana compressor nzuri sana. Compressor ya Adobe ya kwanza, ukiingia hapa kwenye amplitude and compression, kuna dynamic process, kuna hii hapa dynamic compressor hii. Ukifungua inakuwa hivi, ambapo ukifungua inakuwa ni default inakaa hivi. Kwa sababu wewe shida yako ni kutumia compressor, unaweka tiki hapa. Ukishaweka tiki hapa, nadhani kwenye tutorial zilizopita hii pia nishafundisha. Kwa hiyo ukishaweka tiki hapa, kikubwa kwenye ratio mara nyingi kwenye hii tunatumia 2, ratio ya 3, inategemea na sauti ambavyo imeingia, au sio bana? Kwa mfano ratio ya 3 ukiweka hapo, ukaplay sauti, unaona ilivyo.
Burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila, Uhenga,
Kwa sehemu ya kucheza nayo ni threshold, ratio, release, attack. Lakini kwa hapa nadhani imeshakaa tu poa, kwa sababu kama attack inakamata kwa 1, kwa release inaachia 50, kwa hiyo inaachia kubwa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Makeup hii ni kama gain ama volume. Unaweza kaongeza sauti kile kiwango ambacho umefanya compression ukaongezea sauti hapa. Mfano hii ikiwa 1, au sio bwana? Alafu hii ikawa pia tukafanya iwe 0, iwe hivi.
Wanging'ombe, Uwambule, Ikingula, Halali,
Unaona kuna sauti zinafika mpaka huku kwenye nyekundu. Kwa hiyo mfano tukaja ratio tukaweka 3,
Ilembula na sehemu zingine za karibu na
tunakuja kwenye threshold. Threshold mara nyingi sana kwenye hii inakuwa nzuri ikianzia kwenye negative 20 kushuka mpaka negative 15 hapa. Sio simaanishi ukalili, lakini naona inakuwa ina sound poa zaidi. Lakini ngoja tufanye hivi, tuanze kupandisha mdogo mdogo.
Soliwaya tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka kwa Mr Vibe, DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi, DJ Jose, sambamba na mkali
By the way, unaona kabisa huku hamna ile alama nyekundu ya kuonyesha kama ni distortion.
mwingine wa Bandika Bandua,
Yes, kama iko vizuri. Kwa hiyo
DJ Black. Watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri, lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa warembo kibao, warembo wenye
hata hii 12 nayo iko poa.
bara kwenye stage.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapo compressor ishafanya compress, sauti yako zimekaa vizuri.
Hakikisha
Na uzuri wa Adobe, ukija kubonya hapa itakuonyesha kabisa hizi sauti ndo ile ya kwanza, hii ndo iliyo ambayo imefanywa compression, hii hapa channel ya chini. Kwa unakuta sauti zimenyoka, zimekaa vizuri, yani hazina hii michomozo iliyochomoza huku. Kwa hiyo nikija nikaongeza labda threshold nikaweka labda 18 au hiyo 19, utaona huku imebana kabisa, sauti imepunguza. Umeona bana. Kwa kama sauti imepungua, basi itabidi utumie makeup kufanyia au gain kuongeza.
uikosi hii pale mlangoni, wanaume
Lakini kama sauti imebana mno, kwa hiyo nadhani kiwango kizuri cha kucompress huku tuifanya hata hii 13, vocal inakuwa bado imeshiba, iko vizuri, au sio bwana? Kwa hiyo hapo unachofanya
mtapita kwa shilingi 3,000 tu,
unaona, ngoja niongeze sauti kidogo, ile sauti ambayo nimeipunguza.
na wanawake mtaingia kwa shilingi 2,000, na mkija kapo mtapita kwa shilingi 5,000 tu. Burudani zinaanza saa 12 jioni. Hapo kurudi nyumbani mpaka mama apige simu. Tunakesha mpaka kuchwe.
Umeona bwana? Kwa hiyo kama hapa mimi naona ni fresh, imekaa poa. Kwa unachofanya na apply, naweka okay, sauti inakuwa iko hivyo, iko poa. Ukirudi hapa ina sauti yako ni hii hapa. Kwa ukiangalia awali ilikuwa hivi, na control Z hapa nimerudi, sauti iko hivi. Nilivyofanya compression, nilivyo compress yani nikiredo nakuta sauti imekaa vizuri, imekata zile sauti zako safi kabisa.
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya.
Kwa kitendo hicho tu cha kufanya compression tayari sauti yako imeshakaa vizuri. Unaweza tu ka boost hapo kwa ajili ikafaa kwa matumizi yako ambayo unataka kuyatumia, labda ukaweka equalizer au ukaweka limiter au ukaboost sauti ikakaa vizuri. Umeona bwana? Hiyo ni compressor ya kwanza ambayo inapatikana kwenye Adobe Audition.
Na achana nao, naitoa. Labda ngoja kwanza tulidu hapa, afu hii sauti tuisave. Save compressor 1, sio bwana, tu save, alafu tulidu tuingize check compressor nyingine ya humu pia. Kuja hapa, njia ni ile ile, labda kuna hii single band compressor ni nzuri sana, ambapo nayo yenyewe vipimo vyako ni vile vile. Mfano kama hivi, kuna sauti nishaingiza tayari, ikiwa default inakaa hivi, ina threshold, ina ratio kama kawa, ina attack, ina release. Kwa hiyo ukiplay
Pasaka Soliwaya, Pasaka
inakuwa hivi. Kwa kwenye attack kama kawa tunapunguza walau hiyo hata kwenye moja au mbili, au sio bwana? Alafu threshold
ndani ya Soliwaya.
check kwenye ratio hapa tuweke labda mbili, unaweza kuweka tatu, sio nani, lakini inategemea na sauti, ila tatu kwa rekoda yangu mimi naona ni poa zaidi. Kwa hiyo
Hili ni vibe la Pasaka, burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila, Uhenga, Wanging'ombe, Uwambule, Ikingula, Halali, Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya. Tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka kwa Mr Vibe, DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi,
hapo unaona kwenye threshold fresh huku ime apply 9.8, kule tuli apply 13, umeona bwana. Kwa hiyo kwenye release hii hapo iko sawa kabisa. Kule tuko tumeona kuna makeup, lakini hii ina output au gain. Maana kwambia sometime ni gain, output au makeup inaongeza sauti ile ya kiwango ambacho kimepungua au vipi? Kwa hiyo hapa ninachofanya ni kuongeza sauti.
DJ Jose sambamba na mkali mwingine wa Bandika Bandua DJ Blackie watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri, lakini pia kutakuwa na
Hapa naona sawa, imradi tu isije kajaza huku nyekundu. Kwa niki apply compressor yetu inakuwa imefanya hivi.
burudani kutoka kwa warembo. Pasaka Soliwaya, Pasaka
Utaisave na hii tutakuja kuangalia tena baadaye. Mfano hii ni compressor ya Adobe. Unaona bana, hizo ni compressor ambazo zipo humu kwenye Adobe na zinafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo nita control Z ku back, alafu tu check compressor labda zingine, mfano compressor ya Wave. Wave wana compressor nyingi sana nao. Kwa tukicheki kwa hawa Wave kwenye mziki wa producer wengi wanatumia sana compressor hii hapa ya CLA, ni compressor hii ambayo ikiwa ni default itakuwa hivi. Kwa hiyo ukiplay
ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la
umeona kwanza yenyewe ikiwa hivi imeongeza tu sauti. Kwa hiyo compressor hii inavyotumika na tunaanza kucompress na hii gain kwanza, hii hapa tunaipunguza, tutakuja kwenye feedback reduction, hii peak reduction. Kwa
Pasaka, burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila,
mfano ikija huku inaongeza sauti, huku inapunguza.
Uhenga, Wanging'ombe,
Hii ni gain, inapunguza sauti, huku inaongeza. Lakini mara nyingi mimi ninavyo compress wanapenda kuiweka gain inakaa 50, au unaweza uka double click hapa ikakuletea hapo ukaandika labda 50.
Uwambule, Ikingula,
Sauti imejaa sana, ndio maana ukuta nakuja kuweka huku. Sasa kinachofuata hapa nakuja kuanza kucompress sauti yangu.
Halali, Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya. Tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka kwa Mr Vibe, DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi, DJ Jose sambamba na mkali mwingine wa Bandika Bandua DJ Blackie watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri, lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa warembo kibao.
Hapo unaona fresh, nita apply. Iko tayari. Unaona hii imepunguza sana sauti, lakini imecompress tu.
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya.
Ila ukiona zile compressor za Adobe zile nazozipendea mimi zikifanya compression, maanake kazi ya compressor ni kutoa zile sauti za juu zishuke kwenye kiwango kimoja na zile sauti za chini zinapanda kwenye kile kiwango cha kati ambacho wewe unataka ikae. Lakini kwenye hizi za wave unakuta bado kuna hivi viuchafu vimetokezea hivi. Kwa hiyo maana ikija kuplay hapa italeta noise huku, mfano.
Uwambule,
Umeona imeleta huku. Lakini hapa
Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka.
so hapa tu na hapa pia.
Ilembula na sehemu zingine za
Umeona bwana. Kwa hii utakuja kuibalance kwenye limiter itakaa sawa, ila na yenyewe ina compress vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaachana nayo tukacheki compressor nyingine pia ya Wave Bundle. Wave wana compressor nyingine pia. Hii hapa compressor 3A. Umeona hii ilikuwa ni 2. Hii 3A kunaona kuna mono, kuna stereo. Mfano kama hii sauti ingekuwa ni mono tungetumia mono, kwa sababu ni stereo ina sauti ya left na right, ndio maana tunatumia stereo. Ila ingekuwa ni sauti moja tu hapa haina left na right tungetumia mono. Kwa hiyo hii 3 yenyewe iko hivi. Kiangalia na yenyewe imekaa vile vile kwa mtindo wa gain na feedback. Kwa hiyo matumizi ni yale yale, au sio bwana? Tutacheki compressor nyingine pia ya Wave Bundle. Kuna compressor kama tuone kama ina tofauti. Hii hapa CL 76. Ukifungua yenyewe inakuwa hivi. Hii ina attack, ina release, ina output ambayo ndio ile gain, ina input, au sio bwana? Alafu ina ratio pia hii hapa. Kwa hii imetaka kufanana kabisa na zile tulizokuwa tunatumia. Ukikuta default inakuwa hivi. Ukiplay
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni
yani mpaka tu hapa ambapo iko default imesha compress sauti yetu vizuri kabisa yani. Naona kabisa imecompress, unaona yani ile default ambayo wameweka iko poa au vipi? Kwa hiyo kama ni kucheza nao ni kidogo sana. Umeona bana, release wao huku kuna 4 attack. Kwa sisi attack labda tuweke hapa kwenye 1. Ukiona je attack tukaweka kwenye 5, huku wave zinabadilika zinakuaje? Zinapungua zaidi. Kwa hiyo sisi attack tukiwa tunaweka 1, unakuta wave zimeshiba shiba, alafu release tunaweka nyingi ambayo ikae labda hata 7 huku, wave zimejaa vizuri, au sio bwana? Kwa hii ni kwa ajili ya kuongeza sauti. Lakini sasa kwenye ratio hapa, kwenye ratio sana sana namba ndogo iliyoanzia ni 4. Kule ratio tulikuwa tunaweka 3, tunaweza tukaweka 2. Ukiweka kwenye all wave zetu zinajaa zaidi. Ukiweka kwenye 8 wave zinaacha nafasi kidogo. Kwenye 4 wave zinabana zaidi. 12, yes. Kwa hiyo kwenye all unaona kama sauti pia zimejaa vizuri, au sio bwana? Kwa hapo ukiplay
vibe la Pasaka, burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila, Uhenga,
output ni ngwambia ni kuongeza sauti. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza labda tukafanya labda 12 hapa, sauti imejaa zaidi
Wanging'ombe, Uwambule, Ikingula, Halali, Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya. Tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani.
hapo, labda sawa, tunaweza tuka apply. Pesa hii inajaza vocal, vocal inajaa vizuri, lakini tatizo la wave ni hivi vimikia vinatokea. Hivi vimikia so case unaweza ukavitoa kupitia limiter, kaa sawa.
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka.
By the way, vocal imejaa vizuri, yani imejaa poa sana kwenye ile compressor, au sio bana? Labda tuisave hii ni compressor ya CLA 76, au sio bwana? Sauti yake imejaa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tuna control Z. Kuna compressor nyingine ya ambayo maproducer wengi wa muziki pia wanatumia kwenye bando la wave, ni compressor inaitwa R compressor. R compressor hii hapa. Hii pia maproducer wengi sana wanatumia kwenye muziki.
Ukikuta default inakuwa imekaa hivi. Kwa hiyo sasa compressor hii unavyoitumia kama kawa, ina attack, ina release, ina threshold, ina ratio, ina gain. Gain ndio ile makeup au output ambayo sauti inatoa. Au sio bwana, ukiplay
Burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila,
unaona sasa hii haijafanya chochote. Tunachofanya kwenye attack, kama kawa attack yetu inakuwa inawahi, attack yetu ikikaa moja inakuwa ni fresh, inakamata haraka zaidi. Alafu kwenye kurelease huku ni kuachia, inaachia kwa namba kubwa zaidi, au tunaweza tukaweka hapa au kuongeza namba, lakini mfano vizuri unaona, kwa sababu wewe wamekuwekea option ya kuona. Kwa mfano ikiwa hivi na sasa ratio unaweza kuweka labda hapa 2, unaona bwana
Uhenga, Wanging'ombe,
imepunguza kidogo, tuweke 3 labda, angalia huko. Haya, kiplay
Uwambule, Ikingula, Halali,
nikutana na producer mmoja anakuambia threshold ya R compressor, unapoona hizi wave hizi zinakoishia unaishusha threshold kidogo kwa chini yake, mfano
Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya.
inapiga mpaka hapo. Kwa hiyo tunaweza tukaishusha threshold mpaka maeneo haya.
Tunakutana pale
Kwa hii unacheza nayo kutokana na wave zinavyopiga, labda tuweke 6,
kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka
lakini sasa
kwa Mr Vibe,
isizidi negative 6 hapa. Wengine wanavyofanya wanataka isizidi negative 3.
DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi, DJ Jose, sambamba na mkali mwingine wa
Maproducer wa mziki wao unakuta wanapenda sana ishie kwenye negative 3. Sisi wa matangazo tunapiga isifike kwenye 6.
Bandika Bandua, DJ Black. Watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri.
Kwa kama hapa naona barida, lakini sasa kwa sababu tume balance hii sauti kuwa tu kuwa kwa tutaongeza kwenye gain hapa
Lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa warembo kibao, warembo wenye balaa lao kwenye stage. Hakikisha
na apply hapa. Hiyo unakuta na yenyewe hii ime compress vizuri hadi ile michomo michomo ile kidogo haipo. Hii tukiplay huji kuona kama itakuja kunasa nyekundu.
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka, burudani zote kwa wakazi
Kwa compressor hii nayo pia ni nzuri. Nimeipenda kwa sababu sauti lilikuwa sita ile, nimeipenda kwa sababu sauti lilikuwa limejaa zaidi, yani yes, ilikuwa sauti fulani hivi au vipi bana. So hiyo ni compressor nyingine ambayo inapatikana kwenye bando la Wave. Sio Wave tu, hizi compressor ziko sehemu nyingi, yani mabando kibao yana japo nimeona maproducer wengi wanatumia Wave, wanatumia FabFilter. FabFilter nao na compressor hii hapa inaitwa compressor C. Mimi natumia hii FabFilter 2019, kwa hiyo ndio iko hivi. Yenyewe ikiwa default inakuwa hivi. Ukiplay
wa Ikwavila, Uhenga, Wanging'ombe,
na yenyewe tayari kama imesha compress tayari, lakini unaona kabisa hapa ina threshold, ina ratio. Kwa ili uandike namba kwenye ratio wameweka 4, sisi tunaweka zetu 3, na double click hapa. Naweka labda 3, hii ratio 18, attack wametuwekea hiyo, si attack tuweke zetu 1, alafu release hata hiyo hiyo ni fresh. Uzuri wa hawa FabFilter, nimeona pia kwenye mashindano mengi ya hizi ndude ambazo zinafanya sauti, hawa jamaa wamechukua chukua tuzo sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ukiweka mfano hivi, watakuletea maelezo, the threshold knob determine above which side chain level the gain should be reduced. Kwa hiyo wanakupa maelezo zaidi. Ukiweka hapa watakupatia maelezo ya ratio inafanya nini, na unaona kabisa wameweka for example ratio 5 ya 1 inamaanisha dB 1. Umeona bana, lakini kitu kama hicho, yani hao jamaa wanakupa kabisa maelezo mazuri kabisa ambayo utayatumia. Kwa mfano
Uwambule, Ikingula, Halali, Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya. Tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka kwa Mr Vibe, DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi, DJ Jose, sambamba na mkali mwingine
Tuweke ile tano ambao wao wamesema pale, tuone labda.
Wabandika Bandua, DJ Black watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri, lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa warembo kibao, warembo wenye balaa lao kwenye stage.
Kubwa ni kuangalia wave zako za chini hapa zimekaaje, au sio bwana? Kwenye attack kama kawa tushaijaza, lakini hii kwenye gain yetu wametuwekea hapa, au sio bwana? Ambapo hapa ukidouble click unaongeza au unacheza nayo hivi, ila ukitumia hii ina pan sauti ipige kushoto au kulia, umeona bwana? Kwa kama hapa tumeongeza sauti kiasi cha 3.65, sauti inakuwa hivi.
Hakikisha uikosi hii pale mlangoni. Wanaume mtapita kwa shilingi 3,000 tu na wanawake mtaingia kwa shilingi 2,000 na mkija kapo mtapita kwa shilingi elfu.
Labda tukiapply tuone sauti yetu hii hapa, na hii compressor nayo ni nzuri,
Pasaka Soliwaya, Pasaka ndani ya Soliwaya. Hili ni vibe la Pasaka.
umeona bana? Na hii pia ni nzuri compressor ya FabFilter Compressor 2 yenyewe na sauti fulani hivi nzuri, au sio bana? Lakini zipo compressor nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kwenye sauti, ni kutokana na wewe vile ambavyo umeona compressor gani inakufaa. Kama vile ambavyo nimeonyesha, ukaangalia ukaona hii hii hii, ukachagua compressor ipi uitumie kwenye matumizi yako, au sio bana? Kaa vizuri zaidi. Hawa jamaa wanaitwa Ozone 9 Vintage. Hawa ni iZotope. Natumia bando la 9 nadhani, kitu kama hicho. iZotope 9 wako vizuri sana na wenyewe, ila compressor zao sijawahi kuzitumia, lakini na zenyewe ni vile vile tu, unakuta threshold yani safi, hauwezi kusema itakushinda sana. Kwa hiyo wanakuonyesha ratio, attack, release, gain kwa ajili ya kuongeza sauti. Kwa hiyo hii sijawahi kuitumia, lakini kwenye hii hawa Ozone mara nyingi mimi nawatumia sana kwenye limiter. Napenda sana limiter yao, alafu napenda sana kufanya mastering ya kazi zangu kupitia hawa iZotope kwa sababu wanafanya mastering nzuri sana ya sauti. Tutakuja tuelekezane siku moja, kama tukiwa wazima tutaelekezana tu jinsi ya kufanya, au sio bwana? Kwa hiyo ni vile vile tu tunaweka hapa kwa ajili ya kuona sauti zile. Sasa hili dude kubwa sana nataka kutuzibia sauti huko. Ubaya alishataka kuapply tayari hapa, tuje hapa compressor hii hapa, subiri ifunguke. Najisikia yenyewe imetukimbia ghafla tu hapa. Compressor, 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 compressor. Yeah. Hawa wametukimbia, sio wameenda wapi tena, wafunguki. Labda hawataki vile kwa kusikiliza tu kwenye hivi, ngoja tutumie tu vile vile kwa kusikiliza tu kwenye masikio na kucompress. Imenigomea kufunguka ghafla. Hii pia nayo ni compressor, sema hii ni ya kwenye Adobe umuhumu, lakini nayo ni nzuri pia. Lakini hizi compressor zote pia zina preset ambazo unaweza ukazitumia. Bwana hii bwana imenigomea bwana, zingua.
Hii hapa imekuja. Kwa hiyo hii nayo tuna balance sauti vile vile tu.
Burudani zote kwa wakazi wa Ikwavila, Uhenga, Wanging'ombe, Uwambule, Ikingula, Halali, Ilembula na sehemu zingine za karibu na Soliwaya. Tunakutana pale kwa Niki Muhindi, ambapo tunakwenda kushuhudia burudani kutoka kwa Mr. Vibe, DJ mwenye vibe lake, mzee wa mafilimbi, DJ Jose, sambamba na mkali mwingine wa Bandika Bandua, DJ Black. Watahakikisha Pasaka yako inakaa vizuri, lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa warembo
Nzuri na limiter kabisa huku inasoma pia. Kwa hiyo unaona na
kibao, warembo wenye balaa lao kwenye stage. Hakikisha uikosi hii. Pale mlangoni wanaume mtapita kwa shilingi 3,000 tu na wanawake mtaingia kwa shilingi 2,000 na mkija kapo mtapita kwa shilingi 5,000 tu. Burudani zinaanza saa 12 jioni. Hapo kurudi nyumbani.
kama hapo fresh, unaona bwana. Sasa hii kuna sehemu imetukataa.
Hili ni vibe la Pasaka.
Compress, kuna sehemu kama hapa sauti imebaki vile vile kwenye, ila kazi ya compressor ni hii sauti za chini ipandishe juu, za juu ishushe chini.
Pasaka.
Lakini compressor zote zina vile vile, ukijua tu compressor moja unatumia compressor za kila aina, au sio bana? Kama umefurahishwa na somo langu na kuna kitu pia umejifunza kuhusiana na compressor, naomba usubscribe kwenye YouTube channel hii, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye Instagram ni GamiDTZ, unaandika GAMIDAATZ. Wanangu pia naomba mnifollow kama mnaingia kwenye Audiomack ama kwenye Boomplay, naomba pia mnifollow huko Facebook, Twitter, GamiDTZ, GAMIDAATZ, itakapoa kinoma noma. Lakini pia kama kuna kitu kingine ambacho utatamani kukijua zaidi, ni vizuri ukacomment hapo chini na ukauliza kitu gani labda tupitie kupitia Adobe Audition. Japo pia tuna Cubase kama unavyoona hapa, tunaitumia vizuri kabisa, au sio bwana? Hawa ni Capture One kwa ajili ya editing za picha. Tunafanya color grading vizuri kabisa. Kuna Photoshop huku noma kabisa, nako tunafanya maunyama kabisa, mambo ya Premiere Pro, mambo ya kugonga mabiti. Kwa kama una jambo pia ambalo unataka kulifahamu, unaweza ukauliza, then tukajua tunasaidiana vipi, au sio bwana? Ila jinsi ya kuzipata hizo effect ambazo nilikuwa nazifundisha, naona tamani kuzipata hizi effect kwenye mashine yako hazisomi kama hivi. Kiingia hapo nakuta kuna wave na uzuri kama hivi, filter, isotope, wave. Kama unazihitaji unaweza ukanicheki, alafu tukajua namna gani vipi tunaweza tukabadilishana material, au sio bana? Asanteni sana kwa kufuatilia Gami TV Online, niwatakie siku njema.